Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu? Taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu kesi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Wakili wa utetezi Fridolin Gwemelo katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Fridolin ameweka pingamizi kupokelewa kama kielelezo cheti kilichowasilishwa mahakamani na shahidi wa saba wa Jamhuri ambaye ni ofisa wa TEHAMA wa benki ya CRDB kanda ya Kaskazini Geoffrey Abimaeli Ninko. Cheti hicho kinaonyesha Sabaya na wenzake walivyorekodiwa katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo Januari 22 mwaka huu kati ya saa 4 dakika 9 hadi saa 5 dakika 5 ambacho kilikabidhiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Wakili Gwemelo ambaye anawatetea mshtakiwa watatu na nne katika kesi hiyo mbele ya hakimu mkazi Patricia Kisinda ameieleza mahakama kuwa cheti hicho hakionyeshi ubora wa vifaa na mfumo uliotumika.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutang Zeutang.